Karibu siku ya leo tuweze kujifunza kitu kipya na habari ya saizi. Mimi naitwa Mjenzi Ally. Siku ya leo nimeweza kukuletea somo linalosema kwamba ukweli mgumu ambao unatakiwa kukubaliana nao ili uweze kufikia kimo cha kuwa toleo bora la wewe mwenyewe. Kadri siku zinavyozidi kwenda, unatakiwa upande viwango, utoke kwenye level fulani uingie kwenye level fulani, na hauwezi ukaingia kwenye level zingine ikiwa kuna vitu fulani hutaki kukubaliana navyo. Nimekuandalia vitu vitano ambavyo unatakiwa kukubaliana navyo ili kuongeza ubora wako. Si dawa tamu tu inayotibu, hata dawa chungu inaweza ikatibu. Pengine kuna ugumu wa kukubaliana na vyenyewe hivi, lakini unatakiwa ujifunze kukubaliana navyo. Cha kwanza kabisa, unatakiwa kubali kwamba kuna sehemu watu wanakuzidi, kuna vitu tu wanakuzidi, kuna watu wanakuzidi kupendeza, kuna watu wanakuzidi elimu, kuna watu wanakuzidi bahati, kuna watu wanakuzidi fursa. Ukiwa mtu ambaye mwenyewe unajiaminisha kwamba kuna watu wanakuzidi, huwezi kuwa na wivu mbaya, huwezi kuwa na tamaa mbaya, huwezi kuwa na chuki na mtu mwingine, kwa maana unaamini kwamba kuna kitu mtu anakuzidi, kuna watu fulani wanakuzidi mambo fulani. Wakati mwingine tunaingia kwenye chuki au tamaa mbaya kwa sababu tunaamini kwamba sisi kila kitu kinatustahili. Hivyo tunapoona watu wengine wana mambo mazuri, tunaamini labda haviwastahili, kwetu ndo vinatustahili. Hivyo amini kwamba watu wengine wanaweza wakakuzidi ili kwamba uweze kupunguza chuki ndogo ndogo ambazo si za lazima. Kitu cha pili ambacho ukikubaliana nacho unaweza ukaingia kwenye viwango vingine na ukawa toleo bora la wewe mwenyewe. Unatakiwa uwe mtu ambaye unaamini kwamba huwezi ukapendwa na watu wote. Hata Mungu umekuwa maji atopendwa na kila mtu. Mungu ndo ameumba watu wote, lakini kuna watu hawampendi. Kisaikolojia kabisa inasema kwamba unaposimama mbele ya watu kuna makundi matatu yapo mbele yako. Kuna kundi la kwanza litakupenda na hujawafanyia chochote. Kuna wengine watakuchukia na hujafanyia chochote, na kuna wengine watakupenda au kukuchukia kutokana na yale yaliyomo ndani mwako ikiwa yamo kweli. Hivyo basi unatakiwa uongeze sana juhudi kuongeza mambo au kuyajaza mambo ndani mwako, kwa sababu ukijaza mambo mengi ndani mwako utawavutia wale ambao hawakupendi hawakuchukii, na ndo watu ambao unatakiwa udili nao. Lakini watu ambao hawakupendi huwezi ukafanya ukalazimisha mtu akupende. Kuna watu hawatakupendaga hata wapokeze pesa mwisho wa mwezi, hawawezi wakakupenda. Hivyo kubali kwamba kuna watu wanakuchukia na hawawezi wakakupenda kabisa. Na jambo la tatu kabisa ambalo unatakiwa kukubaliana nalo ili kwamba uweze kupanda viwango vingine ni kwamba kuna vitu ambavyo huwezi ukavidhibiti. Kuna vitu vitakuja nje ya uwezo wako, huna chaguo, huna maamuzi ya kusema kwamba visitokee, lazima vitatokea tu. Na vitu hivi ukikubaliana kwamba kuna vitu vitakuja juu ya uwezo wako, ukikubaliana na usemi huu hapa, hata wakati ambao utakwenda kupitia nyakati ngumu, huwezi ukaathirika zaidi na zaidi, kwa sababu tayari umejenga fahamu zako katika saikolojia kwamba kuna vitu ambavyo vitakuwa juu ya uwezo wako na huwezi ukavidhibiti. Kuna huzuni zitakujia, kuna wakati ambao utakuwa mbali na watu ambao unawapenda sana, kuna nyakati ambazo utapitia wakati mgumu wa kulia, kuna wakati ambao utapitia shida tofauti tofauti tu na huwezi ukaweza kuvidhibiti. Ili kwamba uweze kupanda level siku baada ya nyingine, unatakiwa kubaliane kwamba kuna vitu katika maisha yako vitakujia ambavyo huna uwezo kabisa wa kuvidhibiti. Na jambo la nne ambalo unatakiwa kukubaliana nalo katika maisha yako ili uweze kufikia kimo cha kuwa toleo bora la wewe mwenyewe ni kwamba kuna maeneo lazima utafeli. Sio kila kitu au sio kila sekta ya maisha unaweza ukafanikiwa. Sio kila sehemu unaweza ukapita wewe tu. Kuna vitu ambavyo unaweza ukafanikiwa na kuna vitu vingine unaweza ukafeli. Unataka mwimbaji awe wewe, mcheza mpira awe wewe, kila nyanja uguse, haiwezekani. Kubali maeneo mengine unaweza ukafeli na wala hujarogwa, hakuna mtu ambaye amekufanyia labda visa visa, ila tu unatakiwa kubali kufeli kwa sababu sio kila sehemu unaweza ukafanikiwa. Unapokuwa unakubali kwamba kuna sehemu unaweza ukafeli, uweze ukaamini hata katika imani za kishirikina, kwa sababu utaamini kwamba sio kila kitu kimewekewa wewe uweze kukifanikisha au uweze kufaulu. Na ukiwa mtu ambaye unakubali kuna sehemu unaweza ukashindwa, ukafeli, unakuwa kwenye mchakato wa kuingia katika level zingine, uwezo wako unakuwa unazidi kukua, unazidi kufikia kimo cha kuwa toleo bora la wewe mwenyewe. Lakini jambo la tano ambalo unatakiwa kabisa ukubaliane nalo na litakutokea utake usitake kabisa ni kwamba msaada wako usizidi uwezo. Kuwasaidia watu si vibaya, lakini wewe unafanikiwa mpaka 10, unataka umsaidie mtu mpaka 14, ni kitu ambacho hakipo. Siku zote fahamu kwamba msaada ambao unatoa kwa watu hautakiwi kuzidi uwezo wako. Msaada ambao unatakiwa utoe unatakiwa uwe chini ya uwezo wako.
Msaada wako kutokuzidi uwezo wako ni katika hali ya kujijali kwa hali ya juu. Kuna watu ambao mnawajali watu wengine kuliko hata mwezavyo kujijali wenyewe. Sasa huu sio hata upendo. Unatakiwa kwanza ujijali mwenyewe. Angalia kwanza afya yako. Angalia, je, hichi ambacho unakwenda kumfanyia kinaniathiri? Usijiingize katika hatari ya kufa na kupona kwa sababu ya mtu mwingine. Utakuwa ujijali na msaada huo utakuwa unazidi uwezo. Hakikisha kwamba chochote kile ambacho unatamani kumsaidia mtu mwingine kisizidi uwezo wako, lakini pia usijiingize katika shida ya kufa na kupona kwa sababu ya mtu mwingine. Asante na shukuru. Nilitamani siku ya leo niweze kukupa mambo haya matano ambayo ukiweza kukubaliana nayo, ingawa ni vigumu kukubaliana navyo, utakwenda kupanda level na utafikia kimo cha kuwa toleo bora la wewe mwenyewe. Mimi naitwa Mjenzi Ally, ni mwalimu wa kizazi kipya cha Kristo. Huwaga nafundisha neno la Mungu, maisha kila siku na ushauri. Ili kwamba usipitwe na mafundisho yangu, subscribe ili kwamba kila Ijumaa tuweze kujifunza kwa pamoja. Asante.